Mpenzi mtazamaji wa DM News, bado tuko ndani ya halmashauri ya mji wa Mahenge wilayani Ulanga, na hapa ni kwenye mgodi wa Franone Mining ambao ni mwekezaji mzawa anajishughulisha na uchimbaji wa madini aina ya spano. Nasi tumekuja kupiga kambi hapa kwa ajili ya kujifunza lakini na kuripoti habari hizi zinazohusiana na sekta ya madini. Ikumbukwe tu kwamba madini haya ni moja ya madini ya kimkakati ambayo serikali kwa sasa wanayatolea macho sana kuhakikisha kwamba wanayapandisha value kama ilivyokuwa kwenye maeneo mengine. Endelea kubaki nasi, endelea kufuatilia DM News TZ itakuletea habari motomoto kuhusiana na sekta hii ya madini na hasa kutoka kampuni hii ya Franone Mining ambayo inajishughulisha na uchimbaji wa madini aina ya spino.
Mimi naitwa ni Elias Thomas ambao ni meneja wa kampuni ya Franone Mahenge, ambako kwa sasa sisi tunajishughulisha na uchimbaji wa spino. Kwa hiyo hapa tulipo sisi tuna shughuli tunazozifanya za kila siku ambazo za uchimbaji. Tuna wafanyakazi kama 30 ambao wakulipwa na tuna temporary kama watu zaidi ya 200 kwa sababu bado kampuni inaendelea. Kwa namna hiyo pia tunapokuwa tunafanya kazi zetu shughuli za kila siku, nafikiri tunaendesha, tuna mashine ambazo zinafanya kazi. Vile vile tunatumia mafuta katika uendeshaji wa vyombo vyetu vya kazi. Na tunaingia kazini kwetu, tunaanza kazi saa 1, tuna shifti mbili, wanaingia wengine saa 1 mpaka saa 6, wengine wanaingia kuanzia saa 7 mpaka saa 12 huwa wanatoka kazini. Kwa hiyo kazi zetu za siku huwa zinaenda hivyo. Na tunapofanya kazi hizi, mfano kule chini underground huwa tuna kazi za kulipua moto. Tunapolipua moto huwa tuna ufuatiliaji kwa ajili ya kuangalia uzalishaji. Lakini kikubwa kabisa kwenye kampuni yetu tuko kwenye mambo ya miundombinu. Bado tuko kwenye mambo ya miundombinu, tunatengeneza madaraja kama mnavyoona, na bado tunaendelea kutoa, tunasafisha uchafu kwa ajili ya kutengeneza mazingira pia ya eneo letu la mgodi kwa ajili ya utendaji wetu wa kazi. Mimi labda nizungumze kwa serikali haswa. Mfano nimshukuru Mama Samia Suluhu kwa sababu pia rais wetu nafikiri yeye yuko kwa ajili ya wachimbaji kama sisi wachimbaji wadogo wadogo. Nafikiri tunahitaji pia support yake kutokana na kazi zilivyo ngumu hizi. Kwa gharama zinakuwa ni kubwa kwa wawekezaji kama hawa. Wanatumia gharama kubwa sana kwa sababu kutokana labda huko chini kama tulivyo tuna sehemu kama hii migodi yetu ya spino, kuna maji chini, kwa hiyo kunakuwa kuna utoaji wa maji, kwa hiyo zina gharama. Na kingine kwenye swala la mawasiliano kwenye area kama ya Ipanko hii hatuna mawasiliano ya mitandao. Tuna mtandao kama Halotel na wenyewe pia unakata kabisa, inakuwa ni hakuna. Kwa hiyo hata kama mtu uko hapa una familia mbali, kwa hiyo kupata hata mawasiliano na familia inakuwa ni ngumu. Kuna shida za dharura zinajitokeza au kitu kingine chochote cha kuweza kupata ripoti kwa ajili ya familia yako au kwa ajili ya mawasiliano mengine yoyote ile, hata pia kikazi. Hata labda unahitaji ripoti fulani kuitoa labda kwa kurugenzi au unahitaji msaada fulani kuupata kwa wakati, unakosekana kwa sababu ya mawasiliano mabovu. Sisi faida za spino tuseme kama uzalishaji, kwanza kuna faida hasa kwa vijana. Ama vijana labda tuseme mathalan mtu anasema hana kazi. Kwa hiyo hizi pia ni fursa za kuweza kufanya kazi kama vijana ambao wasizurure mitaani. Kwa hiyo waje washiriki kwenye kazi kama hizi, watapata fursa za maisha. Watapata maisha.
Lakini tumeona kwamba upatikanaji wake ni mgumu sana, unaweza kuzalisha kwa mwaka mzima usipate hata gramu 1 au gramu 5. Mnawezaje kuendelea kufanya shughuli za uchimbaji wa spino hali ya kuwa mazingira yake ya upatikanaji ni magumu?
Nafikiri eneo hilo liko kila sehemu. Haiwezi kuwa ni spino peke yake. Nafikiri uchimbaji wote wa madini karibia wote unashabiana. Kwa nini inakuwa hivyo? Nafikiri labda unaweza ukafika kuna layer za miamba hazina uzalishaji. Kwa hiyo ni lazima utumie gharama Mpaka uje ufikie hizo area za uzalishaji na inakuwa ni sawa.
Kuna manufaa mengi ambayo tayari nimefaidi kutokana na kazi hizi. Kwanza nimeweza kujiendeleza kifamilia, pia imeweza pia kufungua njia zingine za mapato pasi na hili hapa, kwa sababu mnaelewa pia kwenye madini kunazo faida nyingi, ikiwepo nani biashara zikiweza kufanyika hapa, kila mtu anafaidi kwa njia moja au nyingine. Haya, la mwisho pia meneja wangu alikuwa amezungumza, nazidi kuomba pia msaada kwa serikali, wazidi kuimarisha sera zinazohusiana na uchimbaji wa madini haya, biashara zake zinazofanyika, kodi, na pia sisi hapa tunatumia gharama kubwa sana kwenye miundombinu yetu.
Tukiwa pamoja na wachimbaji hawa ndo wateja wetu wakubwa. Kusema kweli tunashukuru, riziki zetu tunapata. Na kama hivi minada ikitokea tunaitwa, wakipata riziki zao na sisi wanatupa riziki zetu, na sisi tunaendelea na maisha yetu, tunajenga, tunasomesha watoto, ingawa tuko huku porini. Tunashukuru sana kwanza, tumefurahi tu kwa kijana wetu kuwekeza katika migodi hii. Unaona eh? Kwa hiyo kwa hilo tunashukuru sana kwa kweli.
Mtazamaji, haya yalikuwa ni matangazo ya moja kwa moja kutoka katika mgodi huu wa Flamem Mining ambao wenyewe wanajishughulisha na uchimbaji wa madini aina ya spino. Umeweza kumsikia meneja wa mgodi huu, ameweza kuzungumza mengi, ameweza kuzungumza shughuli ambazo wanazifanya, ameweza kuzungumzia uzalishaji, lakini pia ameweza kumshukuru mkurugenzi mtendaji wa kampuni hii ambaye amewekeza kwenye eneo hili, na ameweza kuzungumzia kijiji namna kinavyonufaika na uwekezaji wao, lakini pia miundombinu mbalimbali ambayo imefanikishwa kwa ajili ya uwepo wao kwenye eneo hili. Nikiripoti kutoka katika eneo hili, ni Afisa Masoko, nyuma ya kamera Prosper Rutayuga. Bye bye.